Mara baada ya kutolewa kwa taarifa na jeshi la polisi kuhusiana na kutokea kwa tukio hili la kijana huyu aitwaye Daudi la kuchomwa moto, nimefika katika shule ya sekondari Ndugu ambapo ndipo alipokuwa akisoma mwanafunzi huyu.
Na hapa nakutana na Hamson Kibona ambaye ni mwalimu wa nidhamu katika shule hii ya sekondari Ndugu, ambaye anakiri kuwa Daudi hakuwa na nidhamu ya kuridhisha shuleni hapo.
Kwa ujumla mwenendo wa Daudi kama mwanafunzi tangu kidato cha kwanza haukuwa mzuri, kwa sababu amekuwa ni mwanafunzi amekuwa na matukio ya udokozi, kudokoa vitu vya wenzake kama daftari, biki. Na mimi kama ofisi ya nidhamu nimekumbana na kesi zake nyingi za udokozi wa kawaida, kwamba leo Daudi ameiba daftari ya mtu anaonywa, na alikuwa akionywa anakubali, yani kama amefanya yeye anakubali kwamba ni kweli nimefanya hivyo. Kwa tukawa tunamuonya hivyo. Mwezi wa kwanza mwaka 2023 alikuja siku mbili. Katika zile siku mbili alituhumiwa tukio la kudokoa kwenye duka la shule. Kwa hiyo unaweza nikasema matukio ya Daudi kinidhamu hayakuwa mazuri.
Daudi alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi zaidi ya 900 katika shule hii ya sekondari Ndugu. Hapa wanafunzi wenzake wanaeleza namna walivyomfahamu na kuishi naye shuleni hapo.
Daudi darasani tulikuwa tunaishi naye, yani alikuwa tu ni mtulivu. Kwa upande mwingine hauwezi ukamzania kwamba ni mwizi. Ila vile tulivyofunga shule, shuleni hapa aliiba, alivyoiba shuleni akaacha kuja na shuleni.
Kwa maisha yalikuwa magumu alivyoniambia mimi.
Ila alikuwa akija hapa shuleni, yani ni mtu mtulivu sana, mpole, darasani anatulia, lakini matukio mengine ya nje hatukujua.
Naam, huyu ndiye Daudi Simkoko enzi za uhai wake akiimba kwaya na wanafunzi wenzake.
Nyuma yangu hiki ni chumba cha darasa ambacho siku chache kabla ya kumfika mauti mwanafunzi huyu aliyetambulika kwa jina la Daudi Simkoko alikuwa akikitumia na wanafunzi wenzake katika masomo. JC Lianda, Azam News, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.